Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Bwana mtazamaji wa HBTV, of course leo tumefika kwa moja kati ya watu ambao ni wa muhimu sana kwenye maisha ya Dudu Baya. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamefanya naye kazi nyingi, lakini pia amekuwa akimsaidia baadhi ya vitu pale ambapo inakuwa inajitokeza. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna story kubwa zaidi ambayo inaendelea mtandaoni, story ambayo imemfanya Dudu Baya kuweza kufungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania, yani BASATA, kutojishughulisha na shughuli yoyote ile ya mziki, lakini pia kutojishughulisha na chombo chochote kile cha media ama kampuni yoyote ile kwenye masuala yote ya sanaa, lakini pia masuala yote ya mziki. Sasa leo imebidi tutafute mtu ambaye ni wa karibu sana, ni mshikaji wa karibu sana na Dudu Baya, lakini pia moja kati ya watu kama nilivyo kuinform wanaojishughulisha na mambo ya ukaribu zaidi pamoja na Dudu Baya. Natamani tumsikie yeye kwa upande wake ameipataje hii habari, ameichukuliaje pia, na at the end pia anasemaje kutokana na tukio ambalo limejitokeza siku hii ya leo. Sasa naomba twende tukapiga naye story ili uweze kumsikia ni kwa namna gani ambavyo yeye anafunguka juu ya hili tatizo. Twenzetu hivyo iunganishe kwa hapo inakuwa imeshatosha. Imeshatua. Sogea kwa kule kidogo nipate distance fulani. Of course kama ambavyo nimewaambia kwamba ni lazima leo nikutane na mtu wa karibu sana na the big boys, lakini pia brother wetu kama tunavyomfahamu walio wengi anajulikana kwa jina la Konki Tatu then na Master ama Dudu Baya. Sasa natamani nipige naye story tuweze kusikia ni kitu gani ambacho anakizungumza yeye kwa namna moja ama nyingine. At the end maisha yataendelea. Mambo ni aje?
Fresh na kwaje?
Uko poa?
Ah, kama kawa.
Bana, kwa wasiokufahamu by the way unaitwa nani? Kufahamu najua.
Mimi naitwa K Mziwanda, ni msanii, ni mtu ambaye anajihusisha na masuala mbalimbali ya kisanaa,
Pambanaji fulani
pambanaji fulani, wewe si unaelewa mwenyewe.
mpaka 90s. Yeah, unaona mzee, tumepata hii time ya kupiga naye story ikiwa ni night sana. By the way bwana, kuna story ambayo bro wako mshikaji wako imemkuta, sijajua kama umeipata.
Ya, nimeipata ya kwanza nimpe pole bro, nimpe pole kwa sababu Dudu ni kama bro, ni mshikaji, ni mwana, ni mtu fulani hivi ambaye watu ambao hawamfahamu wanaweza wakahisi kama mshikaji fulani mkorofi,
Dudu Baya. Korofi fulani by the way, hata mimi najua hiyo.
mbabe, lakini mshikaji hayupo hivyo. Yaani trust me nakwambia, yani mwana hayupo hivyo kabisa kabisa. Ni mshikaji fulani ambaye anapenda kusikiliza, anaheshimu media, anaheshimu kila mtu, yani mdogo mkubwa. Kwangu namuona mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa nikikutana naye huyu jamaa.
Anatisha fulani.
Nilipokuwa naanza kumfuatilia nilikuwa naona ni mtu mmoja mbabe mkorofi, lakini isha kukutana naye, isha kukaa na mimi huaga tunawasiliana, tunapiga story. Kwa hiyo ni bro fulani ambaye yani ule msemo unaosema usimjaji mtu kwa kumtazama, mimi kwangu umenifanya nijifunze kupitia yeye. Ya, na kuhusiana na swala ambalo limejitokeza, story yake nimeipata ya kuhusiana na chombo cha sanaa cha habari BASATA kumfungia.
Baraza ya.
Sijajua tatizo ni nini hasa, ama ni zile konki tatu ambazo waga lazima huku mwanzoni mwanzoni aongee vitu fulani alafu zije zile zikandamize kwamba ndo zimesababisha ama ni nini. Lakini ninachotaka kumwambia bro ni kwamba atakuwa atulie, arelax. Yani atulie kabisa, yani arelax. Asifanye maamuzi yoyote ambayo yeye yanamshawishi kwenye akili yake afanye. Anatakiwa arelax, achill, aiangalie kwanza sheria nini inazungumza. Yani asishindane na sheria. Sijui umenielewa. Hata kama sheria anaona kwa upande wake imemkosea, lazima aende na yeye kisheria. Sijui umenielewa. Yani sheria haiendewi endewi tu.
Unajaribu kumaanisha kwamba inabidi Dudu Baya ifikie hatua aweze kutafuta labda mwanasheria ambaye anaweza kumsaidia kwenye hilo.
Kama ataona kuna uhitaji wa huo wa hicho kitu na yeye mwenyewe anaona kuna haki yake anatakiwa aitetee. Serikali haipo kwa ajili ya kuwakandamiza watu. Serikali ipo kwa sababu ya kuwatetea watu.
Serikali ipo kwa sababu ya kuwaelimisha watu. Serikali ipo kwa sababu ya kusikiliza malalamiko ya watu. Sijui umenielewa. Baraza la Sanaa limemfungia, lakini haimaanishi kwamba ndio amefungiwa asitafute haki yake. Anapaswa kutafuta haki yake kama pale panastahili kutafuta haki. Kama anahisi yeye amekosea ama ameonewa, basi anaweza kutafuta haki yake, kwa sababu serikali haimzuii mtu kutafuta haki yake.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ni lazima afuatishe kile ambacho serikali inataka, then apambane na hali yake pia.
Kwa sasa hivi anabidi atulie.
Nilikuwa naangalia kwenye mtandao wake wa Instagram ambao alikuwa amepost na kutuambia juu ya hili jambo, akasema kwamba kwa sasa hivi yeye kwanza haoni kosa kwa ambacho amekifanya, unajua, lakini pia akawa anasema kwamba kutokana na namna ambavyo vifungu vya dini vimekuwa vikiongelea, amekoti mpaka sehemu mstari fulani vya Bible, akawa anasema kwamba mpaka dini yenyewe inasema hivi, na akawa ametaja lile neno sasa ambalo limesababisha aweze kufikia hiyo hatua. Sasa akawa anasema kwamba inakuwaje naonewa wakati mpaka vifungu vya dini vinasema hivyo. Lakini pia akawa mtaja mchungaji mmoja ambaye anaendesha vipindi vya dini pia anaitwa Rwakatare. Akasema mbona anatajaga sana lakini mimi mmenifungia, inakuwaje? Kwa upande wako labda kama umepata airtime ya kuweza kuisikia hii, ungemshauri nini ama unafikiriaje pia?
Unajua, narudia tena kwamba kama anaona ameonewa, anapaswa itafute haki. Lakini unaipaswa kuitafuta haki yako unapokuwa una sheria, una ushahidi kwamba hapa nimeonewa, kuna 1 2 3. BASATA ipo si kwa sababu ya kuwakandamiza watu. Sijui umenielewa. BASATA inaongozwa na sheria. Sijui umenielewa
Kwamba kifungu fulani hivi kinasema hivi, tupige hivi,
hivi. Kwa hiyo BASATA wakati wanaenda kumfungia, kuna vitu ambavyo waliviangalia kwamba hivi haviendani na matakwa ya kisanaa.
ndio vitu ambavyo labda amevikiuka fulani hivi,
Kiuka. Lakini pia kama alishawahi kuitwa mara moja mara mbili, ina maana BASATA walimpa onyo. Sijui umenielewa. Yaani huwezi kwenda sehemu ukahukumiwa moja kwa moja. Lazima kwanza upewe onyo. Yaani BASATA, yani sio kwamba wapo kwa sababu tu ya kukufungia tu. Kama mara ya kwanza walikuita wakakupa onyo na ukalikiuka ukarudia tena, basi sheria ni lazima, sio BASATA, sheria.
inambana fulani hivi,
Yaani BASATA ni chombo, ni lile neno, lakini BASATA yenyewe ina sheria zake.
simamia sheria fulani hivi kwenye kutekeleza mambo yake, si ndio?
Lazima iendeshwe na sheria. Na kama kuna vifungu ambavyo anahisi vipo vinamtetea kwamba alichofanyiwa hakina haki, basi ameonewa kwa upande mwingine, basi anabidi afate sheria na yeye. Sijui umenielewa? Kwa sababu wanasema wenyewe sheria ni msumeno bwana, inakata huku na huku. Kwa hiyo bro anatakiwa sasa hivi arelax, asishindane sasa hivi, atulie, achill down, yani akae afikiri. Kama kuna watu wanamshauri pembeni afanye hivi ili mradi tu awe aendelee kuwa labda na labda kuwa wanasema training huko mitandaoni, anabidi akae afikirie. Kuna watu wapo kwenye maisha yake sometimes, sio kila mtu ambaye anapenda kile ambacho hivyo.
Namtakia mema labda.
Yaani mtu mwingine anafurahi ili aone wewe jinsi unavyopotea. Sisi hatutaki kumpoteza Dudubaya kwenye muziki. Tunampenda, mimi mwenyewe ni shabiki wake, namkubali, nampenda, lakini sitamani apotee kwenye muziki. Sasa anapofungiwa kama hivi hatujui anaachiliwa lini. Sijui mwenyewe, na ameambiwa asifanye chochote kinachohusiana na sanaa.
Bana, imefikia hatua nilikuwa nahitaji nipige naye exclusive. Muda sio mrefu I guess nimekuambia. Nilikuwa natamani nikutane naye, niongee naye pia, lakini pia bro nadhani huenda unanisikia pia kupitia HBTV. Akawa anasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo amekatazwa sasa hivi ni kufanya mpaka interview. Nitamani sana nisikie yeye anazungumziaje hilo swala, akasema haliwezekani kufanya kwa sababu tayari wameandika hivyo. Alafu kingine ambacho natamani kufahamu ni kwamba sababu kubwa zaidi ya yeye kuweza kufungiwa ni kwa sababu yale maneno aliyatoa mwanzoni, unajua alivyotoa mwanzoni ilikuwa ni majira kama ya asubuhi, so akawa wamemhitaji wakasema kwamba tunahitaji uje ufike hapa ili tuweze kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukakuonya. Mara nyingi wanasemaga wao wanaonye, unajua hawakufungii moja kwa moja kama unavyosema. So Kitendo cha yeye kuweza kuitwa ili akaweze kuonywa ndo kilichosababisha yote yatokee, kwa sababu aligoma kwenda, unajua. Sasa kitendo cha kugoma kwenda ndo wao wakawa wametoa tamko rasmi sasa la kuweza kumfungia. By the way, inabidi nipate simu pia ili tuweze nikusomee na tuwasomee pia wana HBTV uweze kuona ni kwa namna gani ili uelewe fresh, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Tuendelee. Na kwa upande wako sasa, kitendo unahisi ni kwa nini alikataa maybe?
Unajua sometime bro kama bro, sometimes kuna vitu anavifanya viko sawa. Yaani mimi nampenda, yani in short namkubali. Lakini wakati tunajenga inabidi tusimame kwenye ukweli. Simzungumzii kwa sababu labda, yani watu wengi tunashindwa kukaa kwenye ukweli kwa sababu tuna mapenzi.
Labda ni mshikaji, ni rafiki, mnapiga naye
Yaani ni mwana unashindwa kuzungumza kile ambacho unahisi hapa.
uhalisia.
Yaani huu ndio uhalisia, lakini tunatamani tuufiche kwa sababu tuna mapenzi.
Sababu ni mshikaji.
Yaani ni mwana, ni mshikaji, lakini anayetaka aone mafanikio yako waga siku zote anakuambia ukweli.
Yeah, sure.
Kitendo cha kuigomea BASATA sio kitu kizuri.
Asante, yeah.
Yaani amezingua. Waswahili wanasema kubali wito, kataa maneno. Wale ndo walezi wa wasanii, na yeye ni moja kati ya msanii.
Yeah, yes.
Sasa inakuwaje walezi wako na wazazi wako wanakuita unakataa wito?
Na mara nyingi hata watu walikuwa wanazungumzia hilo akasema kwamba HB, I say kiukweli kabisa kwenye maisha bwana, unapokuwa umeitwa, umetumia msemo fulani hivi konki sana, ukasema kwamba kubali nini?
Kubali wito, kataa maneno.
Maneno kwamba hakukuwa na sababu ya kutokwenda, angeenda tu maybe, then akasikiza wanasema nini, afu at the end akakataa mengine, si ndio?
Yeah.
Okay, of course ngoja nikusomee hii, nadhani pia hujapata hii time ya kuweza kuisikia, lakini pia wana HBTV huenda mjaisikia. Mnaweza mkawa mnaiona kwenye hii video hapo pembeni. Wameandika kwamba kumfutia usajili msanii Godfrey Tumaini aka Dudubaya. Umeona? Sasa wakati wanaongea haya, Amini wameandika hiki kitu, wakawa wamesema kwamba Baraza la Sanaa Tanzania ni BASATA, ambalo ni msimamizi wa sekta ya sanaa nchini, limemfutia usajili msanii Godfrey Tumaini aka Dudubaya kutokana na kujihusisha na shughuli no kutojihusisha na shughuli zozote zile za kisanaa kuanzia leo, ambapo walimfungia majira fulani hivi. Hii ni posti yenye masaa 7. Sasa hivi ni saa 2, kwa ni kwenye majira saa 8 hivi ndio akawa amemfungia. So akaendelea kusema kwamba kwa mantiki hii ya BASATA haiwezi kuvumilia wasanii wachache ambao wanakuwa na kiuka vigezo hivi. By the way, vyote walivyoviandika hapa anazungumzia kitendo cha kumuita, kwa sababu amemuita then akawa amekataa kwenda, unajua. So hiyo za kufungiwa, na haikuwa labda sababu ile ya kusema kwamba labda Dudubaya amekaidi ama ametumia maneno makali sana, to the end ikawa ni hivyo. By the way, kwa upande wako sasa, hii misemo ambayo amekuwa akiitumia, mfano yeye alichokizungumzia hapa, of course ukitaja haraka haraka mpaka mzazi anaweza kuchapa makofi, unajua, lakini ni misemo ambayo inatajwa mpaka kwenye vyombo vya habari, kwenye dini na sehemu zingine. Hivi huwaga yana tatizo gani maybe kusema kama hivi, ama labda alitoa kwa lugha ya matusi mengine tofauti kabisa ambayo unahisi wewe?
Ni kuzungumzia kivipi?
Neno ambalo alikuwa amelisema hapa ambalo aliweza kulitamka, ngoja nikupe usome. By the way, hatuwezi kulitaja moja kwa moja, yeah. Ni twende kwenye peji ya Dudubaya mwenyewe, alafu leo unaweza kujua ambaye anatumia sasa hivi amebadilisha, atumiage hili hapa. Ya mtazamaji wa HBTV, tunaangalia kile ambacho alikiongea. Unaweza ukasoma hiki ambacho alikiongea. Amesema mwana roho na ya akasema someni, akawa amewatajia sema ambapo sasa alikuwa ametoa hii habari kamili. Kwa wale ambao ni Wakristo nadhani mnaweza mkawa mnafahamu, mimi na hapa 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 ambaye niko naye inaweza ikawa ni ngumu. Amesema ni Wakorinto 1 sura ya 6 mstari wa 9. Unaelewa ndugu yangu haya?
Bwana.
Yeah.
Hivyo vitu kidogo da zee.
Yeah, sawa. Akawa ametaja sasa kitabu hiki, akataja na sehemu, akasema kwamba akataja hili neno ili hapa ambalo ndo limesababisha ugomvi wote, na kisha akasema Walawiti, akairudia tena akasema kwamba ukweli ni Mungu, uongo ni shetani.
Lipi?
So akawa ametaja hili neno ambalo ndio neno ambalo limepelekea hayo yote kuweza kujitokeza, unajua. Lakini ni kitu ambacho kimetoka kwenye kitabu cha dini na ni kitu ambacho huwa kinatajwa sana, kwa sababu amefikia tu akasema mpaka kwenye vikundi vya dini, especially kikundi cha dini cha Wakristo huwa wanataja sana, na mbona halina tatizo lolote, wao wanalionaje? Kwa upande wako sasa unaweza ukalichukuliaje?
Kwa hilo neno ambalo amelizungumza hapo.
Okay, shika mic mimi nikutafutie video pia. Okay, ongea ongea nikusikie.
Ni kwa uhalisia, kwa kijamii huwezi ukalitamka.
Ulivyoliona wewe.
Okay, sawa, video iko hivi, isikilize.
Huwezi kuja kwa sababu huwezi ukaniita mimi. Baraza la Sanaa BASATA, nimepata wito wenu na siwezi kuja kwa sababu huwezi ukaniita mimi eti kuja kunionya kwa kurekodi klipu za. Hata Mama Rwagatare kanisani huwa anasema kabisa, wasagaji, walawiti lazima tuheshimiane. Mkitaka nije, ni lazima muhakikishe vyombo vya habari ambao vina ugomvi na wasanii muweke suluhisho la amani ili mziki uweze kusonga mbele.
Haki ya Mungu.
Siji.
Hatari sana.
Yeah. Konki, konki, konki master.
Amemaliza. Ewana. Ewana.
Unajua hiyo video mimi nilikuwa sijakutana nayo. Alichokizungumza, alienda kwenye imani.
Yeah, sure.
Yaani alilenga sana
Alikwenda deep sana kwenye kila kitu ambacho imani ilikuwa inaongelea.
imani ambayo inazungumza.
Bwana mtazamaji wa HB TV, by the way, mtatusamee yale maneno aliyoyataja ni kuntu kiasi kwamba siwezi kuyaruhusu yawe played. Kwa hiyo hiyo sehemu ambayo mnasikia imekatwa ni sehemu ambayo alitaja hayo maneno ambayo nadhani BASATA anaweza akatufanyia pia mengi.
Si tuachane nayo. Ila nahisi bro aliingia kwenye imani. Ukija kwenye imani, ukitaka kumfundisha mtoto ni lazima umwambie ukweli kama alivyozungumza. Mimi siwezi nikarudia, maana inawezekana mimi nikaitwa vile
Na wewe pia ukaitwa BASATA na hivi unafanya kazi.
wote. Alichokitaka yeye, yani alitamani kuwafundisha watu, lakini unajua nashindwa kuelezea hili neno kwa sababu ni maneno magumu na
Yale maneno magumu of course kimaadili yanakuwa
kwenye jamii kama hivi kuyazungumza hivi kwenye jamii hivi inakuwa sio vizuri, lakini ukija kwenye imani hayana tatizo, yuko sahihi.
hayana tatizo.
Sijui, sio kama ametukana. Kwenye imani yuko sahihi, kwa sababu hata mashehe huwa wanazungumza.
Ni baadhi ya maneno ambayo kiukweli yanatumika mara nyingi, especially wanapoanza kuonya watu. Unajua, mara nyingi wanapokuwa wanaonya watu wanatumia maneno kama hayo, mashehe misikitini kabisa anaongelewa, lakini pia kwa Wakristo mpaka madhabahuni kanisani watu wanaongea, unajua. Alafu kuna baadhi ya maneno pia sometimes huwa anakiongelea, unajiuliza huyu ndio mchungaji anaongea hiki, unajua.
Yeah.
Yeah, so ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa sana. Sasa umezungumza vitu vingi kuhusiana na Dudubaya, mara nyingi amekuwa akiviongea bila kuogopa. Vipi yale misemo mengine ambayo huwa anayaongea maybe akiwa chumbani, akiwa sehemu nyingine anajirekodi afa anaongea, wewe unachukuliaje by the way kama mshikaji wako?
Ni maisha yake.
Ni maisha yake
Kila mtu ana maisha yake. Kila mtu, yani kuna vitu upaswi kumuingilia mtu, najua.
na hatakiwi kufeki.
Yani hatakiwi kufeki. Ni maisha yake, ila anatakiwa tu sometime aweze kuchanganua kati ya pumba na mchele.
Lakini pia watu wanahitaji nini maybe?
Dudu ni msanii mkubwa,
Sana.
na lengo la msanii ni kuielimisha jamii.
Sure.
Unajua sometimes ukiongea ukweli ambao unahusu kitu fulani, ukatumia maneno fulani, kuna watu fulani watahisi wewe unakosea. Lakini ukija kwenye unajua watu tunatazama upande mmoja, ukija kwenye upande wa pili wa shilingi upo sahihi kwenye kile ambacho wewe unakifikisha, sijui umenielewa. Lakini si kila mtu ambaye atakubaliana na wewe kile ambacho unakifanya. Kama manabii waliweza wao kupingwa, wewe ni nani usipingwe?
Yeah, sure.
Yaani manabii wenyewe ambao walishushwa na Mwenyezi Mungu waje kutoa elimu, waje kutoa ambao sisi walikataliwa.
Of course mfano mzuri ni hata kwa Wakristo nadhani hawamkubali mtume, na pia kwa upande wa Waislamu pia hawamkubali huyu tunamuita Jesus, kwa upande wa namna ambavyo Wakristo pia wanamkubali. Of course.
Ni imani. Kwa hiyo mimi kama mimi cha kumwambia Dudu Baya sasa hivi kama bro kwamba asije akategemea kwamba kila mtu anafurahi kile ambacho wanakifanya. Na sometime hekima na busara inatakiwa ifate mkondo wake. Sijui umenielewa. Mimi Dudu Baya ni mtu mzima anaelewa. Kwa hiyo anabidi aangalie wakati anazungumza. Anazungumza nini?
Watu
wakati gani, watu wanaichukuliaje. Ni mtu mkubwa, ni msanii mkubwa, bado game inamhitaji. Kwa hiyo anatakiwa aangalie maisha yake sasa hivi ya kimziki yanaendaje. Kwa mfano kama hivyo amefungiwa sasa hivi, atakiwa asolve hii issue. Sijui umenielewa?
Apambane nayo mpaka hakikishe kwamba imekamilika.
Kwanza ahakikishe kwamba hii issue imeisha, alafu aanze aendelee na maisha mengine.
Sure.
Kwa video yake ambayo nimeisikia hapo na hayo maneno ambayo ameyatamka, yani kidini, yani yapo sawa.
Yes.
Yani kidini yapo sawa kwa sababu tunasikia misikitini, tunasikia makanisani, tunasikia, unajua
Sehemu nyingi za mihadhara maybe sometimes kwa watu wa kawaida
hayo maneno lazima kwa lengo la kufundisha, sio lengo la kupotosha. Labda kosa lake ni kuyaweka kwenye mitandao ya kijamii.
na kwa Watanzania ambao labda wengine sio maneno yao.
Ndio maana nakwambiaje, si kila ambacho unakifanya kila mtu atakikubali. Sijui umenielewa? Yaani sio kila ambacho unakifanya kila mtu akusupport, akushangilia. Wengine watatokea watakupinga, na wanaokupinga hao ndo wanakupa wewe changamoto.
Au ulishasema kuna neno ambalo umelisema kwamba mara nyingi unapopingwa sometimes wanakupa njia nzuri ya kufanikisha vitu, eh?
Yeah. Yeah. Yaani ukipingwa unapewa challenge. Sijui umenielewa? Kwa sababu hata mitume walipingwa wakapata challenge. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ukipingwa, simfananishi, msije mkaklemisha hapa, maana mimi wa Tanzania mabongo na simfananishi Dudubaya na mtume, a. Ila najaribu tu kutolea mfano. Yaani Dudubaya ni Dudubaya, mitume ni mitume. Yaani nimejaribu tu kutolea mfano, maana nawaelewa wakemia wenzangu.
Ama ni
Kwa hiyo anachotakiwa kufanya sasa hivi atulie. Atulie. Anaweza pia 2020 ujue huu mwaka
mwaka fulani hivi.
ni mwaka fulani ambao unagawanyika, unajua sio tasa huu.
Yeah, sure.
Anaweza pia akaanza maisha mapya.
Akafanya vitu vingine.
Kuna watu wanatumia engo ya Dudubaya kuingiza fedha.
Yeah, sure.
Yaani wanatumia vile anavyovifanya,
Watu wanatumia, wanakuwa creative zaidi, wanafanya vitu.
wanafanya vitu kupitia yeye. Kwa hiyo atakiwa achile, atulie. Mimi ni mshabiki wake, mimi ni kama mdogo wake, mimi ni kama mwanae. Kwa hiyo I say
Wale mtazamaji wa HBTV, nadhani mmemsikia anachokiongea. Ni miongoni mwa watu ambao kiukweli kabisa wana ukaribu mzuri na Dudubaya, lakini pia wanafahamu maisha yake Dudubaya. Nilitamani sana tupige naye exclusive siku ya leo, lakini kulingana na kile ambacho ameandikiwa imekuwa ni ngumu sana, so tumeshindwa kupiga naye story. Ningesema ngoja tupige story na watu ambao ni wa karibu, tuone kwa namna gani ambavyo na yeye imemtouch ama nini.
yeah, mimi yangu ni hayo, lakini nimwambie kitu kimoja, siku zote kwenye maisha huwezi kuona msitu ukiwa ndani ya msitu, unajua? Ili uone msitu ni lazima utoke nje ya msitu ndio utaona msitu. Ukiwa ndani ya msitu utaona miti tu na majani.
Inakuwa ni ngumu.
Yeah, kwa hiyo afikirie ili neno kwamba huwezi kuona msitu ukiwa ndani ya msitu. Sana sana utaona miti na majani tu. Ili uone msitu ni lazima utoke nje ya msitu.
Bwana Dudubaya, huenda labda msemo huu utakufikisha sehemu fulani hivi. Ni miongoni mwa watu ambao mimi naaminigi waga na maneno fulani. I say, huwezi kuona msitu ukiwa ndani ya msitu. Dudubaya, kama maybe pembeni uone unachokifanya, uende ukajifunza kitu ama hivyo.
Yeah.
Bili has_billion ni tag has_billion, of course kazi yangu ni kuwasogezea kila update. Nilikuwa na
Yeah, K Mziwanda, unaweza kunifollow kwenye account yangu ya Instagram, natumia K Mziwanda, KAY Mziwanda. Yeah. Unaruhusiwa hata kuja DM.
I say
Kama tu msitukane, maana mnatukanaga sana nyinyi.
bwana K anajua kujipromote.
Yeah, niko vizuri.
Hatari sana. So naomba niwakaribishe tena kwenye exclusive nyingine ambayo itakuja next time, so stay tuned. Imekaa poa. K tunapiga.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.